Bado tutaonekana kuwa bora zaidi kuliko kombaini ya timu nyingine hizo zote, na inawezekana wakawapata tu mapro wote watoke Simba
Wa kigeni watoke Simba na Yanga.
watoke Yanga na timu nyingine zile zenye wachezaji wa nje za wanawake wakaungana, alafu kikaja kikapigwa hapa na JKT Queens peke yao, bado tutakuwa mabingwa, bado tutapata ushindi tena wa kishindo. Hii ni kuonesha kwamba tuko bora na kwamba tunao wachezaji katika nchi hii wenye ubora wa hali ya juu, isipokuwa pengine watu tu kwa uvivu wa kutokutafuta ama kujua mchezaji gani yuko wapi na ana ubora kiasi gani. Ndio sababu tunakimbia kutafuta wachezaji katika mataifa mengine, lakini kwa hakika tukijiwekeza kwa wachezaji wa ndani, wapo wengi sana na ni bora. Mimi nikuibie tu siri, sisi tunawekeza katika wachezaji wa ndani. Kuna under 15 JKT Queens katika timu ya taifa inao wachezaji zaidi ya 7. Tuna under 17 JKT Queens katika timu ya taifa inao wachezaji zaidi ya 12. Tuna under 20 JKT Queens tunao wachezaji zaidi ya 14. Kwa hiyo kwenye timu zote hizo za taifa, hata ile senior team, nadhani nyie ni mashuhuda kwamba JKT Queens inao wachezaji lukuki katika timu hizo zote za taifa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba tunacho kitu tunachokitafuta. Na mechi ya leo Ngao ya Jamii imeonyesha kwamba JKT Queens tuna lengo gani katika mashindano haya ya wanawake Tanzania.
Kwenye ligi vipi ya pengine malengo yenu mara baada ya kuchukua ngao ya jamii sasa?
Unajua, wakati Simba Queens wako Ethiopia katika ligi ya mabingwa Afrika, JKT Queens tulialikwa na Vihiga Queens kule nchini Kenya. Walikuwa na tamasha lao la miaka 10 ya ubora. Vihiga Queens ni moja ya timu inayofanya vizuri katika taifa la Kenya kwa soka la wanawake, na tulikwenda kule kucheza mashindano ambayo waliandaa wakialika timu kutoka Uganda na sisi wa Tanzania tukaenda kucheza na tukashinda mechi zote na timu zote tulizokutana nazo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba JKT Queens tuko katika hali na mazingira gani, na hata mataifa ya nje huko wanajua. Wakati tunaenda kuanza mchezo wa hii leo, nimepokea salamu, niseme pongezi na heri katika mechi ya leo kwamba wanatarajia kikombe hiki cha ubingwa wa ngao ya jamii kinakwenda JKT Queens. Hayo ni mataifa ya nje huko, wanajua kwamba JKT Queens hana mpinzani katika soka la wanawake Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hiki ambacho kimetokea, ndicho tulichokitarajia sisi, lakini mataifa ya nje ambao wamekuwa wakitufuatilia pia waliamini kwamba JKT Queens watakuwa mabingwa. Vihiga kutoka nchini Kenya, Kampala Queens kutoka Uganda, CBE kutoka Ethiopia, Buja kutoka nchini Burundi. Hawa wote walikuwa wanaitakia heri JKT Queens kuwa mabingwa wa ngao ya jamii kwa sababu wanaijua na wanajua ubora tulionao. 9 na timu yetu ya JKT Queens inasafiri kesho.
Masau, tuambie ubora huu ambao upo sasa hivi kwa JKT Queens tutarajie pia kwa JKT Senior?
Timu zetu tunaziandaa katika ubora na tunaziandaa kwa lengo kwamba zije zifanye vizuri. Ushindani uwe mkubwa, lakini lengo letu ni kufika mbali zaidi ya watu wanavyofikiria kwa timu zetu zote mbili. Timu ya wanaume senior team, pia JKT Queens. Na ndio sababu ukiutazama uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo upo katika viwango vya CAF na tayari CAF wameupitisha kutumika katika mashindano wanayoyaandaa. Under 20 tarehe 6 kuna mechi zitachezwa pale, lakini pia AFCON 2027 tayari wameupitisha ule uwanja kuwa miongoni pale Mbweni, kuwa miongoni mwa viwanja vitakavyotumiwa na timu baadhi kwenye mazoezi yao.
Pale Mbweni pale.
Sasa sisi tumeuandaa huu uwanja tuje tucheze mashindano ya CAF, mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama tayari umeshaanza maandalizi hayo kwenye miundombinu, lazima uboreshe timu zifanane na ziwe katika ubora huo. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya. JKT Queens mnaiona, kadhalika JKT Tanzania timu ya wanaume, pamoja na kupoteza mchezo ambao wengi wameshangaa, lakini kwenye soka hayo huwa yanatokea. Bado tunaamini tutafanya vizuri. Ligi hii itakapokuwa inamalizika itakuwa imetupatia nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CAF.
Msimu huu tunakwenda na kauli mbiu gani?
Sisi ni wazalendo na tumesema bado watu hawajaitikia vyema kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo tunahitaji wachapwe sana na waimbe kichapo cha kizalendo ili watambue kwamba hawa ni wazalendo na wanachapa kizalendo. Kwa hiyo tutakwenda na Double K, kichapo cha kizalendo, mpaka pale watu watakaposema kwamba wamekolewa, sasa yatosha, kichapo cha kizalendo kitatuumiza.
Yaani manake watii bila shuruti.
Watii bila shuruti kwamba kweli wanachapa kizalendo na wazalendo.
Na mmeanza na Yanga Princess.
Katika ligi ya wanawake ngao ya jamii tulianza hapa nusu fainali ya kwanza. Kuna timu inaitwa Siasia na yenyewe inao wachezaji kutoka huko nje, wakachapwa 7-0. Na hii leo kwa sababu ni fainali tusingeweza kuwafunga magoli mengi, tunapunguza hadhi ya fainali.
Kaka zako la kaka
Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba tutashinda. Muda gani tutashinda tulijua wenyewe, na muda ulipofika tukashinda. Kwenye fainali
Dakika zile zilishajulikana kwamba JKT itapata matokeo kwa muda ule.
lazima kila mmoja alikuwa anajua tu kwamba ngao ya jamii inakwenda JKT Queens. Kwa hiyo na sisi tulijua tu kwamba tutapata ushindi. Hatukuwa na haraka ya kufunga magoli kwa sababu tulijua tutashinda tu, na hatukutaka kushinda magoli mengi kwa sababu ni fainali, tungeipunguzia heshima na hadhi yake.
Masau, hamuoni kama mnajichongea sasa kwa kaka zao kwa namna ambavyo mmewafunga katika fainali na mnawazodoa, mnashangilia, mnapiga vigoma?
Tuko vizuri sana na hao kaka zao ndio watakao tuongezea heshima kwamba kweli JKT Tanzania kwa sasa katika soka la Tanzania, iwe kwa wanawake iwe kwa wanaume, ni bora, inahitaji iheshimiwe. Ni timu ya wachezaji wa ndani wote, na pengine kupitia sisi hizi klabu zenye kasumba ya kwamba wachezaji kutoka katika mataifa ya nje pengine ndio bora zaidi, waone kwamba kumbe tunao wachezaji ambao tukiwathamini, tukiwatumia, tukiwaweka vizuri, wana uwezo mkubwa zaidi kuliko hata hao wachezaji wa nje tunaowakimbilia.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi mnaweza mkasimamisha hii ya kina Aziz Ki, ya kina Chama, wameongeza wakina Chama.
Muda si mrefu tutakutana.
Na Yanga Senior.
Yes, muda sio mrefu. Nadhani baada ya mechi moja, ligi inasimama kidogo, baada ya mechi watakayocheza ya pili tutakutana na Yanga kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hiyo mechi itaonesha ubora wetu. Tuna hakika Watanzania wataamini na watakiri kwamba hakika JKT msimu huu wamejipanga. JKT Queens tumeanza hivi, tutamaliza hivi.
Kwa hiyo KK ndio itaanzia hapo.
Ile haki yetu ya ubingwa wa soka la wanawake Tanzania ndo umeanza hivi, na kesho tuna